Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tumekutana tena katika kipindi kingine, mwendelezo wa vipindi vilivyotangulia, na tukiwa mwishoni mwishoni kabisa mwa msimu wetu huu wa masomo, tukimalizia kitabu hichi ambacho tumekianza. Leo tutakwenda kutizama Hamzatul Wasli. Tulianza Hamzatul Wasli na leo tutakwenda kuzisoma zilizobakia. Katika Hamzatul Wasli tulisema Hamzatul Wasli ni alifu ambayo huwa inajitokeza mwanzo mwa neno, na endapo utaikuta mwanzo mwa neno basi inalazimika uisome, lakini utakapoikuta Hamzatul Wasli katikati mwa maneno basi hautoisoma, utairuka. Leo tutakusoma namna ya kuisoma Hamzatul Wasli tukiikuta mwanzo mwa neno. Kuna wakati gani tunaiwekea fatha, wakati gani tunaiwekea kasra, na wakati gani tunaiwekea dhamma. Naam. Hamzatul Wasli tunaanza wakati gani inawekwa dhamma? Hamzatul Wasli inawekwa dhamma wakati gani? Katika kitabu chetu hapa, ngoja nifungue kitabu. Naam. Hamzatul Wasli inawekwa dhamma wakati gani? Inawekwa dhamma wakati ambapo herufi ya tatu ina dhamma. Wakati wa kuitizama unahesabu herufi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ikiwa na dhamma herufi ya tatu, basi Hamzatul Wasli na yenyewe unaiwekea dhamma. Hapa kanuni hapa ambayo ni ya pili, Hamzatul Wasli itawekwa dhamma herufi ya tatu ikiwa na dhamma, herufi ya tatu ya kitendo ikiwa na dhamma, basi Hamzatul Wasli utaiwekea dhamma. Mfano hapa kuna maneno haya hapa. Katika haya maneno tunahesabu herufi tatu. Ya kwanza ni herufi alif ambayo ni Hamzatul Wasli, ya pili ni herufi ta, na ya tatu ni herufi lam. Hivyo tunaangalia herufi ya tatu ina dhamma, basi Hamzatul Wasli na yenyewe itakuwa na dhamma. Kwa tukisoma tunasema u, ut, lu, ut, lu, ut, lu. Hivyo ndio namna unatakiwa kuisoma Hamzatul Wasli ikiwa na dhamma. Hapa kuna mifano mingi ambazo zinaonesha Hamzatul Wasli ikiwa na dhamma. Nitawaachia nyie sasa mzisome hizi mifano, na katika kuhesabu, endapo utakuta herufi ya tatu ina dhamma, Hamzatul Wasli utaiwekea dhamma. Naam. Haya, brother Yaqub, hebu nisomee hizi mifano za mstari wa kwanza. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim.
Anza na mfano wa kwanza kabisa.
Ufuli.
Mfano wa kwanza ni ubthuri.
Ya. Naam, mimi nakusikia vizuri.
Mfano wa kwanza ni ubthuri. Mfano wa pili atuli,
Oh, mfano wa kwanza ubtuli ya. Mwisho kuna herufi ya.
Ubtuli, ubtulia,
Ndiyo.
utlu,
Naipata.
ujil, ujtu, ujtu, tatu, ujtutath, ujtuthat,
Ujtu ta, ndiyo. Tena.
sat, ujtuthat,
Hapa
uhthulu,
tena.
uhthulu, ushulu,
Uhshuru. Ndiyo. Tena.
uhshulu.
Vizuri sana. Mashallah. Jazakallah khair. Brother Idris, nisomee mfano unayefuatia. Brother Idris, Brother Harun, nisomee mfano inayofuatia mstari ya pili.
Bismillahi rahmani rahim. Ukhruj,
Tena.
ukhruji, udkhuli, udhkur, urkutha,
Urkud.
urkud.
Vizuri sana. Jazakallahu khair. Mwingine ambaye anaweza akanisomea anyoshe mkono. Naam. Ukhti Mwantumu, somea mfano unayefuatia mstari unayefuata.
Bismillahi rahmani rahim. Ustuhfidhu. Ushdud. Uthtura.
Uturra. Kaza herufi ra.
Uthtura.
Ndio.
Wabudu.
Tena.
Wabudu.
Tena.
Wabudu.
Umesema wa'budu.
Wabudu.
Herufi ya kwanza ni alif ambayo ni hamzatul wasli, unaiwekea dhamma. Yes, kwa sababu herufi ya tatu ina dhamma.
Wabudu.
U, u, budu.
Ubudu.
Vizuri sana, jazakillahu khair. Ukhti, kwa wengine mmeshusha mikono. Fatina, ukhti Fatina, soma mfano wa chini huo.
Mashaallah. Ja, vuta kabisa ya mwisho. Ingawa hujafikisha haraka sita, nadhani imeeleweka. Uko mbali sana na kifaa chako. Ukhti Samira, nisomee zinazofuatia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Uqaudhu.
Tena.
Uqaudhu.
Unakosea kwenye qaf, unasema uqa, weka sukuni. Uq.
Uq udhu.
Vuta wau maji.
Uq udhu.
Yes. Uqudu.
Uq udhu. U unadhu una unashu.
Hiyo nun ina sukun.
Unashuru unashudhuwi.
Nun ina sukun. Un.
Un shudhu.
Sio dhu, hii ni zu.
Unashudhu.
Unakosea kwenye nun, unasema una. Un ina sukun.
Un. Un shudhu.
Unshuzu.
Unshudhu. Un suruna.
Kwenye ru, kwenye ru hapo. Unsur, ra ina sukun.
Unsuruna.
Unsur, unsur na su unsuru.
Unsur, unsur na.
Herufi ya mwisho na kasra.
Unsuri, unsuruni.
Ndio, unsur ni.
Unsur, unsur ni.
Ya mwisho.
Un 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 dha ru.
Dhu.
Un undhuri.
Hiyo ri isiishe sauti yake, katisha sauti yake iwe nusu sukuni hiyo.
Indhuri.
Oh, kabla hujasema ri isifike huko, sauti unaikata haraka nusu. Undhur.
Indhur.
Oh, umeweka kasra mwanzo. Hamzatul wasli inawekwa dhamma ikiwa herufi ya tatu ina dhamma. Undhur.
Indhuru.
U,
Indhuru. Indhuru.
So i u.
Una unandhuru.
Oh, subhanallah. Nun hapo tena umeiboronga. Nda taratibu. Un dhur.
Undhur.
Naam, jazakillahu khair. Hebu jaribu kurudia zile klasi za sukuni. Tazama rekodi ambazo zimetumwa katika group la walimu zinahusiana na sukuni, halafu zirudie tena, itakusaidia hizo.
Sawa, inshallah.
Okay, shukran sana. Jazakillahu khair. Hapo nadhani nimeeleweka. Hamzatul wasli inawekwa dhamma ikiwa herufi ya tatu ina dhamma, isipokuwa katika maneno matano. Haya maneno matano yanaenda kinyume na kanuni. Haya maneno matano yanaenda kinyume na kanuni inavyosema. Haya maneno matano yanawekwa kasra kwenye hamzatul wasli. Mfano, wewe mwenyewe unataka kupika, Unapika labda nini, kuna zile mbegu fulani hivi zinaitwa choroko. Hizo tumekulaga sana. Wakati unazipika choroko, haijalishi unaweka maji mengi kiasi gani, moto ni mkali kiasi gani, kuna zingine haziivagi. Kuna zingine haziivi, yani utachochea moto, utaweka maji ya kutosha, lakini pamoja na kuiva utakuta zingine bado ziko mbichi. Sasa ndio kama hizi maneno matano hizi haziendi, hazifati kanuni. Haya maneno matano haya maneno matano hayafati kanuni kabisa. Kanuni inasema herufi ya tatu ikiwa na dhamma, hamzatul wasli haiwekwi dhamma, inawekwa dhamma. Herufi ya tatu ikiwa na dhamma, hamzatul wasli inyenyewe inakuwa na dhamma. Huko kwenye haya maneno matano ukiangalia herufi ya tatu zina dhamma. Hapa herufi ya tatu ni qaf ina dhamma, hapa herufi ya tatu ni dhad dhu ina dhamma, hapa herufi ya tatu ni tu, herufi tu ina dhamma, hapa herufi ya tatu ni herufi nu ina dhamma, hapa herufi ya tatu ni shu ina dhamma. Lakini pamoja na kuwa herufi ya tatu ina dhamma, haya ni maneno matano ndo ambayo yamekataa kanuni yenyewe. Utaweka kasra, utayakariri tu haya maneno, utayakuta kwenye Qur'an. Unaweka kasra. Neno la kwanza utasema ittaqu, ya ayuha nasu taqu rabbakum. Taqu lisoma lenyewe ile neno ittaqu, lazima hamzatul wasli utaweka kasra. Ittaqu, ittaqu nara, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Hivyo neno la pili ikbu. Neno la tatu i, unaweka i, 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 tuni, ituni bihadithin mithlihi in kuntum sadiqin. Aya inasema hivyo, ituni bikitabin min qabli hadha au atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Hivyo neno lingine ibnu, ibnu, wa idh qala Isa ibnu, hiyo neno idh qala Isa ibnu, hapo kuna hamzatul wasli katikati. Kama utalikata utasema ibnu Maryam, Isa ibnu Maryam. Neno la mwisho imshu, imshu. Haya maneno matano hayafati kanuni. Haya ndio yale sasa maharage ambayo hayaivagi, uchoroko ambazo haziivi. Hizi maneno matano. Tunaendelea na kanuni, tumeshaielewa. Hamzatul wasli tunaweka dhamma, herufi ya tatu ikiwa na dhamma. Kanuni ya nyingine ni hapa, hamzatul wasli tunaiweka kasra wakati gani? Hamzatul wasli tunaiweka kasra wakati ambapo herufi ya tatu ina kasra au herufi ya tatu ina fatha. Nadhani imeeleweka. Hamzatul wasli tunaiwekea kasra, hamzatul wasli inawekwa kasra ikiwa herufi ya tatu, ikiwa the third letter ina fatha au kasra. Hapo nimeeleweka. Mifano hizi hapa, hizi mifano tunaziangalia sasa, herufi za tatu. Tunaanza na hii ya kwanza. Ili tuweke kasra kwenye hizi mifano, tunaangalia herufi ya tatu ina nini. Herufi ya kwanza hapa ni hamzatul wasli, ya pili ni tha, hii inayofuata ni alif maddi, lakini hapa haisomeki kama ni herufi ya tatu sababu hii haina chochote, haina haraka, hii ni empty kwa watu ihesabu. Tunahesabu zile zenye haraka, fatha, kasra, dhamma, sukun. Herufi ya tatu ni herufi qaf, ina fatha. Kwa hiyo kama ina fatha, hamzatul wasli lazima tuiweke kasra. Kwa tutasema ittaqaltum. Mfano mwingine, herufi ya tatu ni herufi ain, ina fatha, hamzatul wasli tunaiweka kasra, tutasema ij'al. Hapa mfano wa tatu, herufi ya tatu katika huu mfano wa tatu ina kasra, Ikiwa kasra pia tunaweka kasra, ikiwa fatha tunaweka kasra. Naona kasra yenyewe imedabo. Dhamma imechukua tu kwa jinsi inavyoweza. Herufi ya tatu ikiwa na dhamma, hamzatul wasli unaweka dhamma, lakini kasra yenyewe imechukua na mwenzake. Herufi ya tatu ikiwa na fatha au kasra, hamzatul wasli lazima tu atakuwa na kasra. Hizi ni mifano. Mifano hizi zote hapa zinatuonyesha hamzatul wasli tunaweka kasra ikiwa herufi ya tatu ambayo ni hii ina fatha ama kasra. Mfano hizi nisomee Ukhti Fatuma. Ukhti Fatuma, nisomee hizi mifano za juu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Ihmil. Ihsi'u.
Tena.
Ihsi'u. Ihsa'u. Iddaraku.
Umesemaje?
Iddaraku.
Kuna mahali umekosea. Umeiona alif madi?
Naam.
Hebu ifanyie kazi.
Iddaraku.
Vizuri sana. Jazakallahu khair. Brother Juma, nisomee mifano zinazofuatia.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ni mstari upi wa mwalimu?
Wa pili, mstari wa pili. Ngoja nisogeze. Huo wa juu kabisa hapa.
Is.
Istainu.
Istain.
Twende, utakapokwama mimi nitakusaidia.
Is. Is.
Ish.
Isu. Ish. Ishraq.
Vizuri. Ishrah.
Is. Is. Ish. Is.
Is. Is. Is.
Isba. Isbir.
Safi kabisa. Umepatia? Isbir. Nafuata.
Is. Is. Twi.
Weka fatha. Twa.
Istwa.
Fa. Fa.
Istwafa.
Na ya mwisho
I.
Idrib.
I.
Ri. Ri.
Italib.
Vizuri sana. Jazakallahu khair. Na mifano mingi zinazidi kukufanya wewe unaendelea kuwa na ulimi laini. Kwa jaribu mifano mingi zaidi inshallah.
Inshallah.
Shukran.
Hizi mifano za chini pia unaweka kasra. Mfano wa kwanza utasoma iltaqaitum, imeweka kasra kwenye hamzatul wasli. Ukiniuliza kwa nini ustazi umeweka kasra kwenye hamzatul wasli, nitakwambia kanuni inasema herufi ya tatu tunaitizama, ikiwa na fatha au ikiwa na kasra, hamzatul wasli itakuwa na kasra. Hiyo ndo kanuni. Neno linalofuatia i'mal. Kwa nini umeweka kasra kwenye herufi hii hamzatul wasli? Kwa sababu herufi ya tatu ina fatha au kasra, zote tutaweka kasra kwenye hamzatul wasli. Mfano unaofuatia ih ta za t, ih tazat, tunaweka kasra kwenye alif ambayo ni hamzatul wasli hii hapo, kwa sababu herufi ya tatu ina fatha. Hiyo huku mfano unaofuatia ih bit. Mfano wa mwisho in ta dhi ru, in tadhiru. Hamzatul wasli tunaweka kasra ikiwa herufi ya tatu ina fatha ama kasra. Hiyo kanuni nadhani imeeleweka, ni ya kufanyia pia marejeo ili ikae vizuri. Haya, kingine sio hamzatul wasli itawekwa kasra peke yake ikiwa herufi ya tatu ina fatha au kasra. Pia katika majina ya Kiarabu yote yanawekwa kasra katika majina. Mfano wa majina ambayo yanaweza kawekwa kasra katika hamzatul wasli ikiwa mwanzo ni hii hapa, ithnani. Ithnani maana yake ni wawili wa kiume, hamzatul wasli tunaweka kasra. Ithnataini ni wawili wa kike, kwa hamzatul wasli tunaweka kasra. Haya ni majina. Ibna, mtoto huyu, aka ni ka kiume. Ibnata, mtoto huyu ni wa kiume, wa kike, lakini ni wa mtu. Sasa hapo ukisema ibni ni kama mwanangu mimi ka kiume. Ibnataya, aka ni katoto changu mimi ka kike. Kwa hamzatul wasli hizi tunaweka kasra. Imruun ni mtu, mtu huyu mtu anatumika kama wa kiume. Imraatun, huyu ni mtu wa kike au tunasema ni mwanamke. Imriin, hamzatul wasli tunaweka kasra kwa sababu haya ni majina. Isma, jina, tafsiri yake kwa Kiswahili isma ni jina. Masmuka, jina lako ni gani au waitwa nani? Nasema ismi, jina yangu. Hamzatul wasli utaweka kasra. Ismi Ishaq ibn Ali, jina yangu ni Ishaq mtoto wa Ali. Ukisema ismi, jina langu. Kwa katika hizi nouns zote zinawekwa kasra hamzatul wasli. Hii inabidi uirudie rudie mara kwa mara ili isije ikatoka. Taenda haraka haraka hapa. Kuna jedwali ambalo leo nitalisoma nusu. Hii ni mkusanyiko wa vitu ambavyo tumeshavisoma.
Assalamu alaikum mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nina swali, baada ya swali nitawasilisha ombi.
Okay, haya tukomee hapa, ni kusikiliza sasa maswali zenu.
Swali la kwanza ni kama kuna namna yote ya kujua kwamba hii ni noun ili sasa uweze kutumia, uweze kuipa Hamzatul Wasl kasra. Kuna namna yote ya kufahamu kwamba hii ni noun tofauti na kuhifadhi kama ulivyotupitisha. Lakini la pili ni hili ambalo umelifanya sasa, kwamba nilikuwa naomba kwa hizi formula tatu tukwamie hapo kwa leo, angalau tupate uelewa kwa kina zaidi. Basi inshallah.
Okay, shukran sana. Haya, vizuri. Hapa tutabakisha kitu kimoja tu. Nouns zinakuwa majina Zina namna mbili ya kujulikana, na ili nikufafanulie unahitaji pia usikilize darasa la kesho, ndio linafafanua vizuri ili ujue majina ni utayafahamuje, majina utaweza kuyafahamu vipi. Majina kwa Kiarabu mimi nikufafanulie tu kwa haraka. Kuna tanwin ambayo tumesoma. Tanwin nikimaanisha ni fathatain, kasratain na dhammatain. Hii inaitwa tanwin. Jina lolote lazima likuwe na tanwin mwanzo, mwisho, ama kama halina tanwini mwisho, basi linakuwa na alif na lam mwanzo. Hii ni alama ya kujua majina, na hii ni alama mbili nimekupa, tanwin pamoja na alif na lam. Majina mengi yanakuwa na hizi alama. Naam, naona nikwamie hapo. Kama kuna swali lingine ni uliza. Umesema una maswali mawili. Swali la pili umesema nini?
La pili ilikuwa ni ombi kuomba kwamba kwa leo tukwamie kwenye hiyo formula ya tatu ambayo inshallah umeshalitolea maelekezo.
Oh, okay. Haya, sawa kabisa. Kama kuna mwingine mwenye swali.
Lakini kama kwa hii formula sasa ambayo umetuelekeza kidogo, kama tutarudi kwenye hili somo la hapo juu, kama hakuna swali lingine, basi tuangalie hiyo formula ya tanwini na hii alif na lamu jinsi ambavyo zimetumika, kama utarizia inshallah.
Kama tukiangalia hii formula ya alif na lam na tanwini, inabidi tuendelee mbele, tusikwamie hapa.
Shekhe, samahani kidogo,
Sawa.
na muda mrefu hapa kwangu ubao umeondoka, kwa hiyo nilikuwa nasikiliza sikiliza.
Okay.
Sasa haya maneno ya mwisho ya swali la Bwana Harun kidogo limenigusa, nilikuwa sijaona vizuri. Nilikuwa ninaomba kadri unavyosema kwamba kutambua nouns au majina unaweza ukatambua kwa kuangalia fatahataini, kasrataini na dhumataini, au nimekosea kusikia?
Yeah, ni sahihi. Ni sahihi.
Mathalan katika hii mifano tuliyopo nayo hapa, hii mifano mitano ambayo ni 10 hapa, kuna ibnata, ismi, ibni.
Haya.
Hapa kila nikiangalia sioni fatahataini au kasrataini, ila naona kuna fataha, kuna sakna.
Nitakuonesha. Mimi nakuonesha.
Sawa.
Ngoja. Katika hizi mifano ambazo hazina, tizama mfano wa pili kutoka mwisho. Mwisho ina kasratain.
Ithnatain.
Hii neno imra, imriin.
Ithnatain.
Imriin mfano wa pili kutoka mwisho, mfano wa tisa, yani inamaanisha mfano wa tisa,
Kwenye mfano wa tisa,
na pia mfano wa saba. Na mfano wa saba
Imrin,
ndio,
Imri'in.
Imrat, Imrat.
na mfano wa saba. Kuna imruun na kuna imriin. Hizo ni baadhi ya mifano ambazo zimeletwa hapa zikiwa na nini? Zikiwa na alama ya fatha, dhammatain pamoja na kasratain. Hizi ni ambazo huwezi kuzitambua zikiwa hazina, baadhi zingine zina tanwin, baadhi zingine zina alif na lam, na baadhi ya majina mengine hayana hizo fatha, hayana tanwini wala alif na lam, lakini yanajulikana kama majina. Na ili uendelee kuelewa vizuri zaidi, inabidi uendelee kubakia kwenye hizi class, insha Allah utapata faida kubwa zaidi insha Allah.
Allah tufanyie wepesi inshallah.
Amin, amin.
Inshallah.
Naam,
Inshallah.
Na samani ili alihusiani na somo hili la leo, lakini inahusiana na mwendelezo wa classes kama hapo umesema hapo.
Okay.
Kama sisi ambapo tukimaliza kozi hii ya awali tunafaa kujiunga na kozi ile nyingine ya tajwid ama kunaweza kuwa na kozi nyingine ambayo itatuboresha zaidi kabla ya kufika kule?
Oh, safi sana, swali zuri. Kwa jinsi tulivyopanga silabasi yetu ilivyo, hii ni level 1.
Yeah.
Na ukimaliza hii level 1 unaweza ukaendelea na level 2 ambayo ndio Ustadh Najashi yuko nayo. Ni kitabu cha pili sasa cha tajwid, ndio kile ambacho Ustadh Najashi anakifundisha. Kwa hiyo mpaka tukimaliza hichi kitabu cha kwanza na uhakika wewe unaweza ukasoma kitabu cha pili bila ya shaka, utakuwa haujaachwa. Ile ndio mwendelezo wa hichi kitabu cha kwanza. Naam.
Kwa hiyo manake yani manake nimeanza kuona matangazo ya kurejista kwa ajili ya September course. Kwa hiyo tunaweza kuanza kufanya registration hapo.
Yeah, inshallah. Yeah, unaweza ukafanya hivyo.
Sawa, shukran.
Okay, tumalizie na dua. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Amin ya rabbal alamin.
Amin.
Amin ya rabbil alamin.
Amin.